Shingo zimekutana tukasema hapa kweli. Na nani?
Lakini mjumbe mvuta ngozi ndio mla nyama na yule pale mjumbe, sikiliza, yule pale unajua yule ana manywele mengi, ana manywele tele. Nishamwambia apunguze. Wanasema akili ni nywele kama ulivyosema hivyo hivyo. Sasa yule akili zake zimezidi, maana akili zake ziko mpaka huku, ushafahamu? Kwa sababu kama mtu na akili zako huwezi ukashika nani ya watu ya ndani ukashika hivi unapeleka hivi kweli ya watu.
Shemlake.
Niambie shemlake.
Mambo.
Poa, karibu.
Mula nimemkuta.
Muda saizi. Ah, bado sana. Jana alikesha na hajarudi mpaka sasa hivi.
Nilikuwa na shida naye.
Ah, ungempigia simu.
Simu yake bwana yule. Si nitampata yule.
Unaweza ukampata, mpigie. Labda za nyumbani bado hajarudi.
Nitajaribu kumpigia huko.
Haya bwana.
Haya bwana. Shemeji, mashallah. Mungu amekujalia.
Hebu nenda.
Mungu ana uwezo. Haya bwana, poa sasa.
Hivi we Ruby, muda wote unahangaika na moto na uji na moto na uji, eh? Vyombo vyenyewe havijaoshwa mpaka saizi. Angalia mtoto analala. Kanyonya madole mpaka kachoka saizi.
Naosha jamani, unaona hapa nipo nafanya nini? Nipo naosha. Uji uko pale uko unaiva.
Naomba uoshe uishi. Osha umalize. Mwanangu ana njaa hapa.
Habari zetu. Huyo naye kwa kulala huyo.
Alia sana ndugu.
Natakiwa anapumzika.
Mama yake mdogo ndo anamsumbua. Uji mpaka saizi.
Ah. Sister.
Oh.
Ah, baadaye unajua jana nimekesha.
Au sio?
Yaani usingizi kinoma.
Haina noma ndugu yangu.
Ah. Aha. Kuda dekeni wewe bwege, mimi nikitoka kumbe wewe uko nyumba unakula mke wangu, si ndio? Ai. Hebu. Kuja kwenda pumbavu. Kwangu mbwa wewe. Leo nitawaonesha leo. Wewe Salome. Salome.
Mume wangu.
Salome, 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 usitafute ubaya Salome. Utulie hivyo hivyo.
Nifungulie mlango.
Eh, mama. Halo. Ah, yani hivi ndio mfunza mtoto wako, si ndio? Yaani mtoto wako ananifanyia malaya ndani ya nyumba yangu.
Shoga yangu. We, hebu nimpe umbea kwanza shoga yangu. Imekuwaje humu ndani? Njoo uone. Unakaa hapo. Njoo uone. We.
Nakwambia hivi, hivi ndio mfundisha mtoto wako.
Lakini haya yote umesababisha wewe.
Sasa mtoto wako nimemfumania, uje uchukue maiti kwa uje mchukue mzigo wako.
Shoga yangu. Wapi mama, uko wapi wewe nakupita dunia? Mimi niko huku nyumbani shoga, fumanizi, fumanizi. Haya yayo yamekuwa sasa.
We. Haya shoga yangu fumanizi wote saa 7 hii mbuzi anakula majani mchana kweupe vipi?
Ndo kanitonya mdogo wangu ndikuwa nje hapo.
Shoga yangu kauingia mkolo wa manyani ataucheza bila kibwebwe. Habari ndio hiyo. Sisi tupo tunamwambia siku zote.
Njoo babu, njoo haraka.
Sasa dakika sifuri nyingi. Nishakulipa?
Ah, shoga yangu nimevurugwa hatari. Nakwambia mchana kweupe mtu anafumaniwa. Shika hii shoga yangu. Na ile deni letu lile. Si unalikumbuka? Haya tena.
Na bado.
Uelewi nini sasa hapo? Uelewi nini? Sasa nakwambia hivi, mtoto wako nimemfumania leo, yuko na mwanaume mwingine. Njoo uchukue mzigo wako, la sivyo nitamuua. Mbwa huyu.
Nisamehe tu.
Mtulie hivyo hivyo.
Yaani shoga yangu nataka nitoe hela, imetuma vijihela hapa nataka nivitoe.
Wewe shoga yangu, wewe toa watoto, usiwe na wasiwasi. Hapa ndo kisima cha pesa.
Unaye. Subiri kwanza. Halo kaka.
Oya dada.
Kaka yake.
Uko wapi?
Nipo kwa wakala natoa pesa.
Oya sikia sasa, njoo maskani mara moja hapa. Wifi yako kazingua kinoma yani, nimemfumania na mtu mwingine chapu wasitona wenzio.
Unasemaje? Fumanizi? Nakuja sasa hivi. Kama we mwanamke ni jini mkatakamba, mimi ndiye mtoa shombo. Nakuja sasa hivi kakaangu, sijali. Hawezi kufanya mambo ya kijinga namna hii. Nakuja.
Changamka bwana, njoo chapu.
Nakuja sasa hivi. Shoga yangu twende, kuna fumanizi huko.
Kuna nini tena shoga yangu?
Mimi sielewi, pigiwa simu na kakaangu kuna fumanizi, funga twende kama inawezekana. Mimi nachelewa, fanya haraka.
Ehe, makubwa. Basi nisubiri shoga yangu twende, basi usiniache na wewe mwenzangu. Shoga yangu nisubiri basi.
Oya mwanangu Boika. Wapi hiyo? Sasa sikia mwanangu, mshtue tuntufye na John hapa mwanangu. Njoo maskani one time hapa. Njoo maskani hapa, shemeji yenu karibu mwanangu, shemeji karibu. Eh? Unasikia? Kuna boya moja hivi mwanangu kazingua mwanangu. Eh, anasubia sisi tunakesha nje afu mwisho wa siku yeye anakesha na wake zetu. Eh, chapu mwanangu, chapu tumuoneshe kama sisi tunaweza. Haina noma, nimekupata.
Halo. Naongea na mjumbe. Hapa kwa Mzee Ngagoya kuna tukio limetokea hatari. Baba fumanizi, fumanizi mchana kweupe, mbuzi wanakula majani. Hata tunaelewa maana hapa imekuwa kama uwanja wa vita. Nakwambia mabodaboda wamejaa mama, wana mapanga yani kama yote. Yaani ukichelewa kafa mtu. Sasa kabla hujaingia msikitini baba, kwanza njoo usuluhishe hili jambo, tutakufa wenzio. Haya sasa hivi. Haya sawa. Si tutauana leo hapa. Nitafute nani?
Baba, mimi na matatizo. Unaenda kutokomeza zilo? Baba njoo kwanza bana, mimi na matatizo baba, mimi nimefumaniwa baba, mimi nimefungiwa ndani uko unataka kuniua. Baba sasa Kisarawe si hapo karibu tu baba, njoo. Njoo mzee wangu nakuomba tafadhali njoo, wataniua. Haya. Nini?
Nipe nimpigie mama. Halo. Mama, shikamoo. Sasa mama, maneno yote yanatoka wapi hata hujanisikiliza bado? Sawa, we njoo. Njoo tu mama. Sijui kwa kweli, sijui. Sijui kwa kweli, mimi sijui hata nifanyaje. Ndio ametufungia humu ndani. Ah.
Habari zenu jamani.
Salama mjumbe, karibu sana.
Asante. Haya, nimepigiwa simu, nilikuwa msikitini, nasikia kuna tukio limetokea hapa, kuna fumanizi. Haya, chumba gani hapo ambayo inatokea fumanizi hapa?
Kiukweli mjumbe, mimi sikuwepo, nilienda kukoboa mahindi, ila nasikia chumba cha huyo hapo mkaka.
Chumba cha huyu kijana.
Mimi nimeshuhudia fumanizi.
Wewe sura yako mbona kama ngeni, sikufahamu hapa. Eh?
Ni kweli mjumbe, sina muda mrefu na kama wiki mbili.
Jitahidi Uje ofisini kwangu uletee kopi ya kitambulisho cha taifa, uniletee na passport size 3 ili nikuweke katika jalada la watu ambao nawafahamu katika himaya yangu. Tumeelewana kijana? Haya, hebu nielezee imetokea nini hapa?
Mjumbe, mimi nafanya kazi za bodaboda na kazi zangu mara nyingi wanakesha sana. Na leo nimerudi kazini na narudi nyumbani, hatimaye nakuja kumkuta mke wangu na mpangaji mwenzangu wanapeana nguo ya ndani. Unaona, yaani kwamba nimefumania kutoka kufanya nini? Kufanya mapenzi.
Wanapeana nguo za ndani. Sio kwamba umewakuta chumbani.
Nimeshuhudia kwa macho yangu mimi hapo kwenye tukio.
Umewaona kabisa hivi au niko wanapeana nguo?
Mjumbe, kwa macho yangu nimeona kwa macho yangu. Mimi sio mpumbavu.
Mjumbe ya saizi
Salama, habari yako? Upo na wewe hapa? Huonekani siku hizi.
kawaida tunaelewa.
Haya, niambie na wewe ulikuwa kwenye tukio hapa. Ili imetokea nini hapa?
Mjumbe huyo hakuwepo.
Mjumbe sikuwepo, mimi nilitoka naenda dukani.
Wewe haukuwepo. Sawa, haya tuendelee.
Kama nilivyokuambia, nimeshuhudia kwa macho yangu wakiwa kutoka kufanya tukio.
Umewashuhudia?
Mjumbe, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima.
Hali yako?
Asante. Karibu.
Ehe, na wewe tuambie. Ulikuwepo kwenye tukio?
Mjumbe, mimi sikuwepo nyumbani.
Mjumbe, hivi uelewi kipi? Nimekwambia wote hawa kwenye tukio hawakuwepo. Mimi ndio najua hilo tukio. Kwa hiyo niulize mimi, mimi ndio nakuuliza maswali yote yaliyotokea huku ndani. Unaelewa? Aliyefumania mimi ndio mke wangu na nimemuoa kwa ndoa. Nimetoa mali milioni 1 na bodaboda 2.
Mjumbe, mimi ni kweli mimi sikuwepo. Nilikuwa zangu nimetoka nimeenda sokoni.
Kwa hiyo maana yake hawa wanasubiria watu wote waondoke ndio wafanye mambo yao, si ndio?
Aswa. Ushanielewa? Mimi hapa sasa tena nakuuliza, mimi naelewa kitu kinaendelea, sijajua mtu kufanya nini wala nini. Inabidi nimchukue mshikaji pamoja na mke wangu niwaweke ndani, mimi nimewafungia.
Kwa hiyo wako humu.
Wako ndani nimewafungia. Na leo naenda kuua mtu. Na wewe utakuwa shahidi. Wewe utakuwa shahidi mimi nakwambia, wewe utakuwa shahidi.
Hebu subiri basi kwanza. Mimi si mjumbe nimeshakuja. Serikali zimefika. Swala ya kuwa ni unajichukulia sheria mkononi ya nini?
Mjumbe, mke anauma.
Najua nauma, najua nauma, mke anaweza kubadilishika, lakini haya uhai wa mtu unaweza kuuleta tena.
Natafuta hela kwa shida mjumbe.
Tuliza jazba kijana na wewe.
Tena bora umefika mjumbe. Bora umefika kwa sababu ningefanya mambo bila ushahidi wowote.
Kwanza alionipigia simu hapa nani?
Ningeonekana.
Hapa Darasha
Ya Rashmi yuko wapi?
ametoka ameenda dukani kununua.
Tena mtulie huku ndani. Umeona mwenzao alivyotulia huku ndani?
Wewe kijana, hem njoo kwanza. Hem njoo kwanza tuzungumze.
Mjumbe, mimi
Subiri kwanza, hem tutumie busara. Mjumbe si nimeshafika? Eh? Mimi ndo namiliki huu mtaa, si ndio? Kwa hiyo nyinyi wote ni wananchi wangu, mko chini ya himaya yangu. Na tupo kwa ajili ya kutekeleza yote ambayo yanatokea kwa wananchi wetu. Haya, nataka kukusikiliza wewe kijana.
nishakwambia mjumbe. Nafanya kazi katika mazingira magumu sana. Tena namna kiwani nilichomfanyia, yani labda nilikuwa nimemfanyia kibaya, ningesema labda analipiza. Na wala mimi sio mwenyeji katika mtaa mjumbe, ni mgeni. Sasa kwa hiyo kote huko hajaona wanawake, anaamua kumuona mke wangu. Tena mbaya zaidi kwenye nyumba, yani nyumba nayoishi mimi. Kweli mjumbe, wewe inakuingia akilini?
Kwa sasa hiyo msubiri kwanza. Wewe umeona wanapeana nguo za ndani, ila hauna uhakika kwamba wanafanya hayo mambo.
Mjumbe, haijalishi. Hivi mjumbe unajisikia unamkuta sasa mjumbe unataka kumtetea, unataka kumtetea, si ndio?
Sio haijalishi.
Unataka kumtetea.
Si kwani mimi nimekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kusuluhisha. Tulia kijana, umesikia? Acha jazba. Umeelewa? Nimeshakuja mjumbe hapa, nitawaita ujumbe wenzangu, jambo litaisha, tutajua kila kitu kimetokeaje, kimeishia wapi. Subiri. Eh, halo. Sengoto, unaona sasa mambo yako mchana tayari kweupe unalewa. Haya, utafanya majukumu gani ya kiserikali na wewe? Saa 7 hii unalewa saa 7. Na nani mwenye unaona babu mwenye nyumba?
Sina.
Sasa wewe mzee una matatizo gani? Eh? Unajua nashindwa kabisa mimi kukuelewa. Tangu ulikoanzia mpaka hapo ulipofika. Hivi niseme wewe ni mchawi, chuma ulete, mwizi, unanita nini haswa?
Nikufuate wewe una nini? We mpuuzi mkubwa, mtu usiokuwa na lolote.
Mimi eh?
Mwanamke gani unafuata? Au kwa sababu nina suti? Unanifuata kwa sababu nina suti? Mwizi mkubwa wewe, kwenda zako. Malaya mkubwa.
We!
Ndio.
Ishi hapo hapo mzee. Jiheshimu na mimi nikuheshimu, afu heshima zifuate mkondo wake. Umenianzia tangu ndani ya gari.
Hi.
Mzee jiangalie.
Hi.
Mimi sitaki matatizo na wanaume.
Si unaniona nilivyo? Yo, una.
Mimi na wewe anayefuata mwenzie nani?
Mimi sura unanifuata.
Sasa unataka nini? Mimi sina pesa, sina pesa mimi.
Nimekwambia we.
Kama unataka kuniibia mimi sina pesa wewe.
Nimekwambia we muhuni.
Mimi naenda kwenye anga zangu nifuate.
Kwenda zako mpuuzi wewe. Nikufuate wewe una nini? Nimekwambia mjinga.
Hivi nyinyi wanawake Mungu wenu yuko wapi nyinyi? Yaani mnakosa kuwa na chembe ya roho ya huruma kweli? Yaani mwanaume anakupa hela, anakutafutia hela, anakupa kila unachokitaka. Leo unamsaliti kweli? Tumekosea nini wanaume lakini jamani, mbona mnashinda kutuonea huruma? Tumekosea nini? Tumekosea wapi? Eh.
Kakaangu msamehe, kwani haya yote, yaani yeye tangia uwe naye hajawahi kukufanyia hivi.
Hapana.
Huenda alighafilika, ni binadamu na yeye.
Tena isitoshe nyumbani kwangu kweli, kwangu mimi kuna kitanda changu nacholala mimi, nimetafuta kwa jasho langu
Basi shoga yangu na wewe taratibu utakuja kuumia.
kweli. Ah, bora umekuja dada.
Vipi? Vipi? Eh? Yuko wapi huyo mshenzi?
Yuko ndani wifi yako yuko ndani.
Yuko ndani?
Eh.
Nakuja, subiri.
Pole. Pole sana mpenzi, usijali. Ah, basi.
Bwana usinishike bwana. Vipi?
Sasa nakupa pole lakini.
Oya nitamalizia oya, unajua unazingua.
Pole.
Nitamalizia hasira zangu kwako. Naomba utoke hapa.
Basi samahani, lakini sikuwa nakupa.
Toka bwana, thamani hiyo vipi?
Yes bwana, kama unavyofahamu kwamba tupo live eneo la tukio ambapo tukio zima la fumanizi limeweza kutokea, na this time tupo na mhusika mkuu hapa ambaye tukio la fumanizi limeweza kumtokea yeye, na tunajaribu kupiga story mbili tatu kuhusiana kwamba na hili tukio ili tupate kujua nini kimetokea. Blaza. Blaza. Bwana, binafsi niseme pole sana kwa ile ambalo limekutokea, na Watanzania kwa ujumla wanataka wafahamu kwamba nini ambacho kimekusibu.
Unajua ndugu mtangazaji, sisi bodaboda tunafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Poleni sana kwa hilo.
Yaani watu tunakesha usiku kucha, tunapigwa na upepo. Shaelewa, imradi tu wanawake wetu waishi kwa amani na furaha yote. Yaani mili yetu tumeifanya bodi mili yetu kwa sababu ya wake zetu. Afu anakuja mjinga mjinga anamchukua mke wako rahisi rahisi.
Unaweza ukawapa kidogo kwa ufupi ilikuwaje yani? Tukio lilitokea vipi yani mpaka ikawa hivyo?
Hiyo ni siri yangu.
Hapana, Watanzania kama Watanzania wanataka wajue kwamba ili wanaweza kujifunza kupitia hili jambo.
Wanataka wajue nini sasa? Wanataka wajue nini? Wajifunze nini? Wajifunze nini? Wewe afu usinichanganye ujue mimi nishavurugwa hapa. Unanielewa? Wewe endelea mambo yako, niache mambo yangu. Mimi nimechili peke yangu hapa, au sio? Unajua mimi nishavurugwa bwana Nyundo TV. Nishavurugwa mimi. Huyu jamaa leo lazima nimkate kichwa huyu. Yaani hawezi kutoka na mke wangu, mimi lazima nimuue. Mimi nakwambia.
Lakini kumkata kichwa maana yake unakuwa umeenda nje ya sheria za nchi.
Wewe usinipangie mambo yako au sio? Achana na mimi wewe.
Sasa bwana, kama mliweza kuona kwamba mhusika amekuwa mkali mkali zaidi ya pilipili kuelezea tukio zima. Bado tupo hapa eneo la tukio, tupo live. La msingi tu kwamba endelea kubaki Nyundo TV, baki Nyundo TV kwa kusubscribe. Tunakuletea matukio mengine yanayofuata. Endelea kubaki.
Salome mwanangu, jamani. Nini hichi ambacho umefanya Salome mwanangu kunitia aibu mimi?
Mama, mimi sijaingia huko.
We, uko wapi huko? Uko wapi huko? Mimi huko nje uso wote umekuwa mzito kama nimebandikwa tope. Yaani hata watu kuangalia nimeshindwa mwanangu.
Mama, mimi sijafanya.
Hujafanya kitu. Ni uchafu wangu. Umefuata nini huko? Salome.
Vipi tena? Vipi?
Mimi nimesema, yaani wewe kama sio jini shetani sijui msukule sijui. Umeingiaje humu?
Mimi. Ha, yaani wewe hujui kama hapa ndi kwa mwanangu.
Mzee vipi wewe?
Kwenda zako, wewe umefanya nini hapa?
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba. Uko hapa kwa mwanangu. Sasa wewe toka, nipishe. Nipishe niongee na mwanangu. Nipishe nakwambia.
Sichanganye mimi hapa. Nenda uliyofuata hapa.
Kwani kimetokea nini? Kimetokea nini mwanangu?
Mimi sijafanya chochote mzee wangu, mimi sijafanya chochote, wanisingizia.
Kwa nini?
Yes, bwana, kama unavyofahamu kwamba tukio kama Nyundo TV dhamira yetu ni kukupa taarifa za habari na info zote, kama iwe ni entertainment, iwe ni mambo ya siasa na mambo yote duniani, kwamba cha msingi tu kwamba unatakiwa tu ubaki Nyundo TV. Fanya kubaki Nyundo TV kwa kufollow Instagram na YouTube yetu, fanya kusubscribe alafu na turn on notification. Kilichotokea mpaka sasa bwana, tumeshaona mwenyekiti amefika na mjumbe amefika, wanajaribu kutafuta suluhu kama sio kusuluhisha jambo zima ambalo limetokea kwenye hiyo nyumba. Eh bwana, hii Nyundo TV, subscribe Nyundo TV.
Tulieni. Sasa hivi ni muda wa kazi. Saa 7 hii jamani, boda boda au vipi? Nenda nikatafute riziki.
Aibu, aibu.
Kumbe serikali itakuja hapa, tutaamua kila kitu na kila kitu kiendana sawa. Sio kwanza kuchukua sheria mkononi. Familia zinawategemea jamani.
Wewe usiongee sana, wewe tufanyeje mwanetu? Tufanyeje mwanetu? Usiongee sana.
Nisikilize Wewe wanangu wengine tangulieni.
Ndio.
Sio nikiwa kubwa napigia simu tena mgeuke au sio? Mwanangu Boyka, mwanangu Mtupia, tunabaki paka Kinaeleweka hapa au sio?
Barida.
Na mimi na mafuta
Nimekuja na mafuta ujue.
Atoke humo ndani huyo mshangingi, atoke humo
ndani. Tuanze ndani.
Tumeshaelewa. Nisikilize ndugu yangu, punguza jazba.
Mke anauma, unajua mke anauma mjumbe.
Punguzeni jazba. Kila kitu kitaenda sawa.
Twende ndani sasa, twende ndani.
Twende ndani umtoe huyo kima.
Twende ndani mwanangu.
Tuliza jazba. Najua inauma, najua inauma. Najua inauma.
Unaongea. Nakwambia hivi, fanya juu chini atoke huko ndani.
Hebu niambie, kuna tatizo gani limetokea?
Baba, kuna matatizo makubwa hapa.
Matatizo gani? Niambie.
Bwana unatupigia makelele bwana. Wewe kuja tunakuongea mambo maana unaanza kuongea vitu vyako. Wewe mtoa makelele yako.
Wewe ndio utoke humu ndani. Hapa kwa mwanangu nitoke niende wapi?
Na sio wewe jini. Kwanza
Kwenda zako wewe. Wewe ondoka zako bwana.
Jini ibilisi wewe, sijui unamzuka.
Mzee, hebu toka nje, wacha wamalizane yao.
Hebu nitoe hii shetani mimi sijui hata ninafa.
Ili mwanamke Ili mwanamke sijui mwanamke la wapi.
Mzuka sijui.
Wewe unafuata nini hapa?
Yaani ameanza
Unafuata nini hapa?
Bwana toka bwana. Si jini si shetani limezukia wapi hata sijui limepita wapi. Salome, unajua kabisa mimi nimeishi miaka mingapi na baba yako? 30. Uliwahi sikio lako kusikia kabisa baba yako analalamika juu ya mimi kuhusu ujinga kama huu Salome? Kweli mwanangu? Basi hata kama mama yako naweza lakini sio ndani kwa mwanaume, ndani ujinga huu Salome mimi. Funza mimi na bado nikatafuta wafunzaji wakakufunza. Nilikufunza haya madudu, haya madudu ndo nilikufunza. Hata kama kweli Ndio hivyo mwanamke unaweza, lakini sio hivi, sio hivi Salome. Hii, aibu. Basi hata kama ndio hivyo ndoa huwezi kukataa. Bodaboda mwanangu. Ndio hivyo. Unaenda kutoa usichana wako kwa bodaboda Salome. Lakini tumebidi tukuozeshe, tutafanyaje na ndio ulompenda, lakini bodaboda sio watu. Tungekwambia ungejinyonga. Hebu angalia yule mwanaume mumeo jinsi alivyonichambua. Yaani unajua kunichambua. Nimedhalilika mwanangu hapa, nimevaa nguo bora tata ningeivua. Mimi malaya, mama mwanamume mwenyewe mwanangu. Basi huwezi kusema mzazi una jinsi, umemtafuta mwenyewe. Umeenda kuuza usichana wako kwa mwanaume eti bodaboda. Uzuri wote huo bodaboda, lakini haikuwa na jinsi, nitafanyaje mwanangu, na ndo shaamua. Lakini umeona adabu za bodaboda. Bodaboda ni wanaume, bodaboda ni watu, wale ni washenzi saa zote, akili zao unazijua. Mbona alivyonidhalilisha na kunitukana? Yaani kungekuwa hapa na kuna mtu sijui ningesemaje. Bodaboda sio wanaume. Nilisema lakini nikaona mwanangu naanza kunywa, tumekuozesha lakini sio mtu, sio mtu, sio mtu mwanangu Salome. Hey! Sijui nitabeba na nini mambo haya mimi, nitabeba na mbeleko gani, nitaosha na sabuni gani mwili wangu na mwili wako.
Mama, kweli mimi sijafanya. Mama.
Akasema ehe, vipi kwema?
Alhabibi alhabibi. Allahu akbar.
Kikombe chako hichi hapa hichi.
Mbona kama leo kikubwa sana
Sasa hivi nimedevelop, unajua, nikasema unapenda vingi vingi, nikasema nikutengeneza kikombe chako kikubwa.
Niweke alkasusi maana da. Kwa mjumbe ni tabu, wananchi kuwaongoza ni shida.
Shughuli uongozi tabu, wanasema. Nimeona leo hata mie.
Niweke na mimi.
Kanengoke.
Watu tunatoka mbali huko wanatuchanganya.
Bwana maziwa.
Kweli nimeona. Tatizo hawakutaka kufanya nini, ila ungetulia ungeelewana vizuri. Mbona hata mimi ningeamua.
Hakuna kuelewa, hakuna kuelewana.
Ehe.
Yaani hapa mguu wa shingo mguu wa roho.
Nikupe karanga.
Mimi karanga sitaki.
Leta karanga. Hapo.
Karanga tano.
Ha? Tano.
Ndio.
Hata tano ngoja peke yako, tano zote za nini? Kula moja moja bwana, hata sifa na hata kama unatoa pesa na unakula tano, nataka tunakuuzia nini sasa? Kula moja moja. Hata karanga tano sasa tano mia tano nitauza nini? Tano tano.
Mwanangu. Hivi kulikoni sasa jamani? Mbona mimi sielewi?
Mzee, mimi wananisingizia kwamba nimetoka na huyo binti mzee wangu. Mimi sijalala naye kabisa.
Kweli?
Mimi sijatembea naye.
Ha.
Wewe dogo, mbona unaongea sana?
Ah, hamna, nilikuwa namuuliza tu nini? Maana leo sina na maziwa. Kwa ndugu yangu. Alifumaniwa nani?
Producer yule
Ile producer mgongo vile nini vile vile vile. Ah, yule mshikaji wangu alafu ndo mteja wangu mkubwa yule akunya kasuta tatu yule kwa siku. Sipo ndani humo.
ugomvi upo ndugu yangu.
Ngoja kwanza mimi muda kufanya biashara ugomvi wangu mimi na nini.
Oya wewe vipi? Unaenda?
Na producer. Producer. Producer.
Oya sio kidogo. Saidiani. Unajua muda mrefu nakuwa unapita pita wewe unazunguka tu mtaani hapa wewe sikuelewi. Kwa hiyo umeona ingia ndani mwangu, si ndio?
Sasa mjumbe kale mwenye nije niuze alikasusu ndani, ushafahamu? Nimeuza nje tumemaliza, akaniambia pelekea producer ndani, na nimeletea producer alikasusu ndani. Kwa shida nini ndugu yangu? Mbona hivi vipi alikasusu?
Kwa hiyo hao nje uliouzia hapo nje haitoshi hapa.
Ah, mimi mjumbe nikamwambia nipeleke producer alikasusu, ushafahamu? Na mimi ndo mteja wangu huyu, lazima nikija hapa lazima nimpe alikasusu kwa sababu alikasusu na vitu fulani hivi. Ndio nimemletea alikasusu muda huu. Sasa naona namtolea macho tunamzuia kwa nini vipi?
Oya mdogo wangu nisikize ndugu wangu. Usinunue kesi ambayo haikuhusu. Unaelewa vizuri? Oya dogo, dogo hebu nisikie ndugu wangu. Naomba uondoke.
Sasa alikasusu na anapata wapi?
Oya naomba niondoke ndugu wangu.
Oya producer. Producer.
Hey.
Nimekuja hapa nimeleta mzigo. Kama kawaida ndugu yangu. Leo nimeleta ile nani ile kavu, sijatia nini, sijatia maziwa. Toka basi uje chukue.
Oya wewe wewe, utapiga kelele ujue.
Na matatizo bwana ndugu yangu, kuna matatizo, kuna matatizo.
Oya wewe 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 wewe. Utulie huko ndani unasikia mwanangu usipandishe hasira ujue. Wewe umeshaanza kutoa barabara kwa baada ya kuchunguza si ndio? Oya mdogo wangu naomba usikie. Nitafanya kitu kibaya ambacho yaani serikali yenyewe haiwezi kaamua. Naomba uondoke. Oya potea basi mdogo wangu.
Haya haya haya. Kwani producer kafanya nini?
Oya oya, hayakuhusu unajua.
Basi nisikilize ndugu yangu, wewe producer, mimi na ngoma yetu tunaongea mimi na yeye, ushafahamu. Nishampa pesa nusu, sasa kunifanyia kitu kibaya, maana anaweza akafa sasa, akishakufa mimi sasa atanipa nani? Na marehemu adaiwi ndugu yangu, sikiliza basi, naongea tu tuna nini.
Oya mdogo wangu.
Yaani wewe sawa kakosa ndugu yangu, lakini fanya tu kuona nini subira ndugu yangu. Sasa nikisha rekodi ile ngoma nikafanya mimi ngoma mpepo asili nikatoa goma langu, utamfanya chochote, lakini kwa sasa kidogo mwache mwache kidogo, nimebaki pesa kidogo tu nimalize ile rekodi.
Wadogo. Usinipandishe madudu kichwani mwangu, unasikia mdogo wangu?
Haya.
Nitakunya hapa mdogo wangu, nitakunya hapa.
Haya.
Hebu sepa.
Basi nikamalizia basi nikanunue.
Oya mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Nakuheshimu.
Haya haya.
Usinunue kesi.
Basi nataka niuze tu hawa wadada tu.
Uhoza, oya.
Hawa tunauzia hawa. Wadada salama. Kwema. Haya nauza mie bwana nitampemba likasusu. Nauza likasusu vipi nikatia likasusu? Wewe kwa ajili ya wanaume zenu hii likasusu inaongeza vitu fulani hivi kwenye upande wa show inatia show barabara. Yaani unakuwa na nini?
Ndio nini kwanza hiyo?
Yaani mwanaume akinywa hii kitu mbele hendi nini sijui kama kuku. Ah ah, hii anaenda mchaka mchaka tu unatoka jasho ni show inakuwa show kuone kama mimi ninavyopiga.
Oya dogo. Oya, oya. Unapiga kelele ujue mdogo wangu hapa. Au mtu kupeleleza, si ndio?
Ndio mimi nauza likasusu kwa wadada.
Kauze nje basi mwanangu, mtu mama uzea na nini kasusu ndani. Oya, tuache hapo ondoke mwanangu. Oya, mimi siongee tena ujue, siongee tena nikifanya kupiga makofi mwanangu ujue.
Lakini wewe usemi tu mimi hapa ndugu yangu nimekuja kufanya biashara tu lakini
Mwanangu. Kweli hujafanya kitu chochote? Unanidhalilisha, unanidhalilisha sisi wakati wa
Kaka. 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 Kunywa basi hata maji ushushe hasira. Kaka, si tulikuwa tunaomba umsamehe mwenzetu.
Hivi una akili kweli kichwani mwako? Yaani ili lilotokea nyie mnaona sawa, si ndio? Haya, hapa nani kamdhalilisha mwenzie? Yaani pua na mdomo, Pemba na Unguja kweli ndani ya chumba changu. Hivi nyie wanawake tuwachukulieje nyie? Au tuwalee vipi? Eh?
Afu kaka, ujue si binadamu tumeumbiwa makosa. Hamna binadamu ambaye ameishi hapa duniani hajawahi kukosea. Kama ni adhabu uliompa mke wako, mi naona inamtosha. Tulikuwa tunaomba umsamehe mke wako, maisha yenu yaendelee yawe mazuri kama zamani.
Unasemaje wewe?
Ndiyo kaka, umemdhalilisha vya kutosha. Umemwitia hadi waandishi wa habari kweli?
Wewe. Wewe. Yule ni mwanamke wangu, mimi ndo namjua. Mimi ndo naumia. Alafu inaonekana mchezo umeanza muda sana. Alafu nyie mkaa mnaficha ficha tu. Mnaletea unafiki, si ndio? Eh?
Tunajua kweli umeumia na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kusawazisha maisha yenu. Hamna mtu asokosea. Yaani kwa mfano ingekuwa wewe ndio yule dada, unadhani yeye asingekusamehe? Au angechukua uamuzi kama huo unaochukua wewe?
Hivi nyie wanawake mna nini? Yaani mtu anakesha. Eh? Anatafuta hela. Akutunze, akulee, akuvishe. Leo hii mnafanya dharau kama hizi, si ndio? Alafu leo unakaa ati kaka msamii. Hivi mnajua mimi napata shida gani? Naomba mnisikize kwa makini. Siwajui, amnijui. Kwa naomba mniache kama mlivyo. Ili nimenikuta mimi nitamaliza nalo mimi mwenyewe.
Maana kama ni adhabu ushamdhalilisha, yani kama ni adhabu kwa kweli.
Wewe. Nimeongea nini? Au sababu maji vyenu hivi ndio mnaamua kuja msamehe.
Ila kaka, kumbuka yule ni mke wako, alafu isitoshe, kwa mfano wewe ndio ingekuwa yule dada, unadhani
Sasa mimi sema kitu chochote kabisa sijafanya, yani mimi sijafanya babangu.
Unanidhalilisha kijana, unanidhalilisha. Wakati wetu sisi huwezi kushambalika hii. Mimi sipendi haya maneno. Haya mambo mimi unajua siyapendi kabisa.
Yaani hiyo mimi
Mimi unajua sikuelewi, sikuelewi, unanidhalilisha mimi baba, unanidhalilisha kweli. Eh? Chumba kama hiki unakiachia nini baba? Pinga.
baba.
Pinga. Alafu mwanangu anakupiga. Ha!
Baba boda boda hawa wasiingie basi.
Nani ataingia hapa bwana? Mimi nakaa mlangoni, ataingia nani?
Wataniumiza, watanipiga baba.
Hakuna atakayeingia humu ndani. Mimi nikwambia, mimi ndio nimekuja, hakuna atakayeingia humu ndani. Hakuna mtu yoyote atakayeingia humu ndani. Umesikia? Hii humu ndani. Hii. Haya mambo mimi siyapendi, lakini haya mambo siyapendi kabisa. Yaani chumba hiki na chumba hiki. Kweli kweli nimekuwa kisarawe. Nasikia make, yani simu tu, simu tu, simu.
Yaani huyu mwanamke katuvua nguo kabisa. Hata mwaka hujaisha ndio kwanza na miezi mitatu anafanya ujinga kama huu. Yaani kanivua nguo mtaa mzima sasa hivi niko uchi, uchi wa unyama kabisa. Yaani huyu mwanamke sijui nimfanyaje na hakitoka humo ndani ama zake ama za kwangu.
Shoga yangu sikia. Umeyataka mwenyewe. Maana unakumbuka nilikwambia mimi kakako ni tunuku, nampenda mwenzio, nampenda kutoka moyoni, ukajifanya ukaenda kumtafutia huyo kahaba. Hilo.
Hey, yani bora kakangu nikamtafutia wanawake kutoka huko nisipowajua kubushi huko, yani hata sipomjua mwanamke nimjie nimletee hapa kuliko wewe. Shoga yangu madanga yako tena yote najua. Si Kilala, si Kigamboni, si Temeke. Alafu leo nikupe kakaangu. Na vile alivyokuwa umembao utakubakisha kichwa wewe.
Haya shoga yangu ndio yamekukuta, mwana kuyatafuta, mwana kuyapata.
Na ndio nimeshayapata sasa unaka nini?
Salama. Haya muda wale kasusu. Nyinyi mbona mmekaa mpo mmejitenga tenga wenzenu wanakunywa kasusu huko nyinyi mmekaa tu mme nini? Hebu shika kichwa. Wanawake sumu vipi nyie? Kama sio mnakuwa sio kama wanawake wa mjini bwana.
Mbona maneno mengi wewe, uza uende zako bwana.
Sasa bila kubonga nitauza vipi? Inabidi ubonge ndio upate nanili.
Hebu na mimi nipe ile kasusu.
Kwa nini? Wewe mda unasema ni chamba wewe umesema alkasusu itakupeleka wapi sio na nasi wewe?
Kasusu. Babu unanipa unipi?
Kama wewe sio nini wewe?
Mtilie bwana, tulize hasira huyu kavurugwa.
Huyu tatizo kigeugeu. Muda ule nimemwekea mimi vizuri kwa mapenzi.
Yaani uliponipigia simu nakwambia nilijikuta kama vile sijui nipae, sijui nikimbie, maana sijielewi elewi, nakwambia naona kama nachelewa.
Yaani huyo binti katia nuksi mtaa mzima. Katuchefua. Kachafua na mtaa mzima shoga yangu.
We.
Yaani sina hamnaye.
Kwanza mimi jamani, kwanza nashangaa kitu gani? Mtu una mume, bado tena unahabuka, unahabukia nini?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, kalipata kweli.
Mwana kulipata na kweli kalipata tena kubwa kuliko. Jamani, kwanza vile ilikuwa kuwaje jamani, mtu una mume, mama unataka mabwana wengine, nakwambia hivi wewe uliona wapi nguruwe akazaa mbuzi? Uliona wapi?
Tena shangaa.
Maana mama yake mwenyewe shoga yangu pangu pakavutia mchuzi. Ngungulu kafunika. Mama hajavutwa kaenda.
We, acha.
Ai, yule nakwambia kambi kayenyea mavi, mvua ingali inanyesha nakwambia. Maji si ufuata mkondo.
Muda ule nimemwekea mimi vizuri kwa mapenzi yote, kanichamba hapa, kanichachambua chachambu chachambu. Karanga kunge karanga.
Nipatie mwenzio nijilie mie.
Hashika ni. Karanga hiyo.
Wewe vipi mwenye na mimi nina uhakika au?
Sasa mimi shika hapa mbele kasusu ni ipo, yani kitu fulani hivi chafu chafu tu unajua tena.
Kwa wewe mbamba wewe nikupeleke wapi? Hebu nitolee mimi nuksi hapa.
Usidharau mbamba wa leli dada, treni yapita, ushaelewa? Vitu fulani hivi na nini hiyo.
Bwana wewe uza uende zako bwana, ondoka utupigia kelele sie.
Usumu vipi huyu? Ah, mimi napiga kelele mie.
Nenda bwana, mwana kwenda wewe.
Wanapiga kelele mashabiki wa Yanga na wanapiga kelele.
Kwa hapa shogangu nimpeleke wapi? Sitaki kunitia nuksi mimi sasa hivi.
Shikamoo mtu mzima wangu.
Kwa hiyo kwa aibu sasa, kwa huzuni umeamua uniamkie. Pata wewe. Maana shikamoo kama ningekuwa na vyeo saizi mimi ningekuwa sergeant. Tangu nilikuanzia kuamkia shikamoo zote nimejibandika mwili mzima. Mama mwenzenu nilichokosea kitu gani? Eh? Nilichokosea nini? Msokuwa na haya nyinyi wala msojua vibaya. Lo, sura zimewashuka waangalieni kama vile mzazi kalavumba. Sura fika huko tajikoni, hamna haya nyinyi. Hamna chonikalia mimi kuniambia malao malangu nini? Nimo ndani ya ndoa yangu mtoto wa kike miaka 30.
Lakini mama, twende mbele na kurudi nyuma, ametuadhirisha.
Lakini nini? Lakini nini? Siwezi kuicheza sendema mimi. Mimi sendema siwezi kucheza, sio ngoma yangu.
Katuadhirisha mwanao mama.
Sikiliza wewe, mimi Mnyamwezi nacheza hiari ya moyo. Kuniambia nicheze ngoma ya kwenda mbele kurudi nyuma, hiyo sendema mimi sio mziki wangu.
Hata kama.
Na sina asili nao. Hivi wasichana mkatoke huko kwenu kabisa, muache waume zenu, viwembe pia mmesahau kila kitu, vijungu vina, mnakuja mnanikalia mimi mama mwenzenu nilichokosea nini? Umara yangu nini? Ndani ya miaka 30 mimi ninadumu na mume wangu mpaka leo. Hata kama labda mtoto wangu kafanya na pia haina uhakika, lakini sio mimi. Upo na ana haki kufanya hivi. Mtoto wa kike, mtoto nimemzaa mtoto mzuri, mtoto mutlibu kuanzia juu mpaka chini. Eh? Mtoto yuko vyema, upo.
Hakuzaliwa na kinyangarika yule, ametoka kwenye tumbo la mama, anaeleweka. Sasa ukimtazama mimi mwenyewe unanionaje?
Hajafundwa. Hata pia mama yake hujafundwa vile vile.
Shoga yangu, mimi naomba nikuache.
Sijafundwa la kutwangwa, lakini habari zake ni zito.
Bibi pita, nenda chooni.
Sasa ndo nasema hivi, mkikaa mkalie makalio yenu, sio kukalia wenzenu.
Ndo sawa, pita, ondoka. Ushatoka chooni.
Eti hata mama yake pia malaya, hata mama yake muuni. Mmeniona wapi? Nimeweka matangazo, ameenda kujiuza. Nimezaa mtoto wangu wa ndoa na mpaka leo niko kwenye ndoa. Sasa ndo nawaambia mtaadabu nafsi. Sungura tope nyinyi. Sura fi kama vile nani majiko ya nani hoteli. Sura mbaya usiku wa kucha. Yo! Hamna haya msojua vibaya. Nyoni mmetaa yale, yani limewashuka, utafikiri rinda la mkoleni. Paka nyinyi wa hoteli.
Ehe, bora nimekuona bibi mkubwa wewe. Hivi nyinyi mna tabia gani? Mwanao ana miezi mitatu tu kasha ichafua familia yetu. Hivi kweli ya halali? Eh? Alafu kizingatia eti mwanangu nimemfundisha, mwanangu nimempa kungwi, mwanangu huyu si na nini? Haya tulofundisha, mmetugeuza chuma kitega uchumi eh. Haya mama nimekuona.
Umemaliza?
Sijamaliza nimekaa kituo.
Haya, naomba endelee.
Na hivi ninavyokuambia mahali yetu nitairudisha. Upo mama, kama mwanao umemgeuza kitega uchumi kuja kutuchuma sisi kuja kutudhalilisha mdomo kwa pua.
Kwa hiyo sote sisi. Hebu nikelelee hapa.
Kutudhalilisha.
Ukiona nimekunyamazia ndio unazidi kujaza nzi. Unajua mimi sijui kuongea. Kapuku wewe, mwanamjalana mjukuu wa Subuhana. Unaongea nini na wewe? Nini unachokiongea wewe? Hebu nieleze. Mwanangu ana miezi mitatu. Wewe ulikaa siku ngapi kwa mume? Siku ngapi kwa mume ulikaa? Leo huyo hapa. Wa, umebwagwa nyumbani kwenu kama mzigo wa kuni. Haya, unaongea nini unachokizungumza? Umeuchonga kama mtoto aliochelewa kwenda. Mwenyewe umeona amenyoosha. Kiko wapi? Cha kumpigia mgeni na mwenyeji ukakaa ukatumaini. Limekushuka bibi, rinda limekatika mkanda tu, hujaachika. Hujaachwa ndani ya siku mbili. Sasa wewe ni mwanamke unajua cha kuvitingisha, uliachwa vipi? Una haya leo sijua vibaya, nitokee mimi hapa. Wewe mwenyewe msemo anasema.
Mama Rosa, wewe kwa nini anakuzidishia watu? Wewe na wewe kubali, piga. Usiwe na wasiwasi. Si zamani kwa tunafanya mambo. Lakini jamaa, mimi haya mambo mimi siyapendi kabisa. Kweli siyapendi, mimi siyapendi kabisa. Sawa? Mama wewe tu. Si unaona jinsi ulivyo. Wewe na huyu ndio mko sasa kibodaboda. Cha nini? Huyu ndio mtoto wangu nimemsomesha na elimu, utapata alafu mimi na vitu vingi utapata. Piga. Endelea. Endelea.
Baba yake bodaboda mlangoni wewe.
Anani atakayekujambulia humo?
Bwana, kama unavyofahamu kwamba Nyundo TV ndio sehemu sahihi ambapo matukio yote unakuwa unaweza kuyapata eneo kama hili. Na sasa tupo live, tupo kwenye eneo la tukio ambapo inaposemekana kwamba ni nyumba ambayo wapangaji wengi sana kama sio wengi au lukuki, ambapo kuna fumanizi limeweza kutokea. This time tupo eneo la tukio na tunajaribu kuingia ndani so tukuletee tukio zima jinsi ambavyo lilivyofanyika. Cha msingi tu kwamba nikusiendelea kubaki Nyundo TV kwa kubonyeza neno subscribe ili tukio lote uweze kulipata kwenye TV yako. Tunaingia ndani sasa hivi kuangalia tukio jinsi lilivyokaa.
We, tulia. Tulia. Hapa hakuna Nyundo TV wala kusubscribe. Nitakutandika wewe.
Sio sabu sabu mzee wangu, sabu.
Nitakutandika nakwambia. Hapa hakuna mtu kuingia ndani. Hakuna mtu kuingia ndani nimekwambia. Bosi wewe. Mnajifanya waandishi wa habari, hakuna chochote.
Sipo vizuri kabisa kiafya kwa sababu huu mtimu ambao unaendelea hapa katika fumanizi kubwa zidi kuwa katika Colored TV. Hapa pembeni leo nipo na dada mmoja amesononeka sana. Acha nisogee naye karibu kabisa. Nimuulize maswali mawili matatu ambayo yanaweza kutusaidia sisi na watazamaji wote kujua mkasa mzima ambao umeendelea hapa. Dada, habari?
Yaani salama.
Mzima.
Yaani hakuna hata uzima hapa. Yaani roho inaniuma kakangu, ungejua nafsi inavyoniuma. Yaani hata
Pole, pole sana, pole sana. Kwani hapa ni hebu tupe kidogo kilichojiri.
mwanamke huyu hana hata aibu. Hata mwaka hujaisha ndio kwanza na miezi mitatu anatufanya sisi ujinga namna hii. Kaka yangu hali anajiziki maisha yake usiku mzima kutafuta hela apendeze mwanamke. Lakini leo kuja kutuvua nguo, lo kaka yangu roho inaniuma, huwezi kuamini yani roho inauma.
Kwani wewe hapa ndugu yako nani? Mwanamke mwanaume?
Wewe utokelea kitu gani hapa? Nimekwambia kaka yangu mimi anajiziki usiku kucha, hali halali, ampendezeshe mwanamke wake. Iki leo anakuja kutuaibisha sisi, anakuja kutuaibisha sisi.
Sasa kwa hiyo kakako ni bodaboda.
Afu na maswali gani wewe mtu kumaanisha mniache mimi?
Inaonekana leo ni mkasa mzito kwa sababu mpaka dada mtu mwenyewe ana hasira kali. Kwa usiondoke, zidi kusubscribe na kulike na kucomment katika Colored TV Entertainment for you.
Mjumbe Sengoto. Sasa hebu ingia ofisini hapo, chukua viti kama 10 au 15 hivi. Utanikuta hapa. Hapa hapa kwenye tukio la fumanizi hapa utanikuta, haina shida. Wewe chukua hata kama ni vibovu hivyo vilete tuje tumalizie jambo tu. Mambo yashakuwa magumu sasa hivi ndugu yangu. Ah, sawa nakusubiria. Fanya haraka bwana. Haya.
Sema Kanyoli, content ya leo babangu. Lazima tupige hela.
Hatari kakaangu, sinaona ubuyu mwenyewe ulivyosimama.
Yaani viwazi nimekosa kosa one day na milioni 900,000 na uhakika kabisa yani.
Hey, mambo.
Poa, nakuaje?
Poa.
Karibu.
Hiyo ndio Nyundo TV.
Ndio yenyewe hapo, unaweza kwenda YouTube nini na subscribe na mambo mengine duniani yanaendelea.
Nzuri.
Shukrani.
Naweza nikapata namba yako ya simu?
Meneja, ulinipa kweli namba zenyewe?
Angalia kwa nguvu mfukoni huko.
Asante.
Poa, utanicheki basi.
Makao makuu wapi?
Makao makuu Mtongani pale by Door the Great.
Poa, bye.
Poa, karibu tena.
Kaka, umeona hatari hiyo?
Poa, pisi ya kwenda mwanangu.
Balaa hiyo AK47 kaka.
Ile pisi ya Kisukuma ile ila pisi ya kwenda.
Usiumbe tena.
Unajua mjumbe, nimekuheshimu sana mpaka sasa hivi. Yaani nimekuheshimu sana. Yaani singekuwa wewe mjumbe. Umeona yule bodaboda wale? Tungekichafua mtaa mzima, sisi tungemuua.
Hebu tusikilizane bwana. Cha kwanza ambacho mimi nakushukuru kwanza kutumia busara yako, kutumia ustaarabu wako, watuliza wale vijana bodaboda na wameondoka. Kwa hiyo mimi nakusifia. Sijui umeelewa? Kwa kinachofuata sasa hivi hapo tayari mama wa mke wako kashafika na baba wa yule kijana ambaye amefumaniwa kashafika. Cha msingi hapa sasa ni kwanza kuweka kikao pale nje, tusuluhishe jambo likae sawa. Tumeelewana? Tumeelewana?
Mjumbe, kulikuwa haina haja kikao.
Kwa nini kikao lazima, kwa sababu bila kikao hatuwezi kupata suluhisho. Lazima tusikie pande zote. Au unasemaje? Huyu anasemaje? Unasemaje? Tupate mwafaka. Kwa sababu inawezekana wewe labda unasema moja kwa moja umefumania, lakini kumbe muda mwingine inawezekana sio kweli. Kwa hiyo twende tukakae kikao. Umeelewana? Alafu tujue sasa mwafaka ukoje.
Mjumbe, nimekuelewa. Ila fanya maamuzi. Sitaki kusimama upande mmoja.
Haina shida, mjumbe nimeshafika, haina shida, hakuna atakayesimama upande mmoja, jambo litakuwa sawa.
Yeah.
Niamini mimi. Tumeelewana?
Mjumbe, tutakuja kufanya kitu kibaya. Yaani mjumbe, ukienda tofauti mjumbe, tunaona mimi mbaya. Nakuita simu hii, simu moja tu.
Nisikilize, unajua unaongea na serikali hapa. Unaongea na serikali. Sasa maswala kwanza kutishia mjumbe sitaki. Nitakuitia polisi defender nzima ikuchukue kwa kaya kule. Wewe tuulize jazba, tutaamua maamuzi mazuri. Kila mtu atazungumza kwa upande wake, tutajua kosa liko wapi, nani hajakosea, nani amekosea. Tumeelewana?
Sawa mjumbe.
Kuna vitu tayari tushaagiza kule na wajumbe wote wanakuja. Kakae kule nje tuanze kikao.
Narudia tena.
Simama katika haki.
Hilo halina shida. Tumeelewana? Wewe nenda nje tayari na vitu vinakuja na wajumbe nishaongea nao, tukaanze kikao. Mama. Wapi tena mbona umependeza haraka haraka? Jioni tayari ni kazi wapi? Unakesha? Haya mama, piga kazi, piga kazi. Hapa ni kazi tu. Tumeelewana? Kijana nenda kule. Na nyinyi akina mama. Tuende na tukaungane na kikao.
Wanaenda tena. Hao lina wahusu hili.
Na sisi majirani.
Oya mjumbe, hawa ni wahusu. Sisi wengi pale.
Haya basi twende.
Twende mjumbe.
Tangulia kijana, unamtanguliza mjumbe. Vijana siku hizi wanafanya kuona jaziba wapi? Tujue nikuitie polisi wawili tu hapa kunyuke kweli kweli.
Wewe.
Nenda ndani basi kawaite hao vijana.
Okay, nani?
Hao vijana ndani kawaite tuje tumalize kikao.
Oya, hey. Boyka.
Mtu mwingine uwe na akili kidogo. Ukita naita kistaarabu.
Taratibu sasa usije kadondoka.
Samahani watu wazima.
Sasa jamani, naona sasa jambo tuje tulimalize. Maana naona tumekaa muda mrefu mpaka sasa hivi jioni tayari ishafika hii. Na afadhali kabisa. Baba mwenye nyumba amefika, bora ukae hapo tuyazungumze tuyamalize.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu sana bwana.
Asante. Habari za hapa ndugu majirani pamoja na wapangaji.
Namshukuru Mungu. Bwana nyumba, pumzika afu tutaongea vizuri, wala hata usijali.
Bwana mjumbe.
Pumzika kwanza. Mambo yataenda vizuri. Wala mjumbe nipo, serikali ipo, kila kitu kitaenda sawa. Pumzika kwanza. Haya, karibu.
Mwenyekiti. Bila shaka ulikuwepo eneo la tukio.
Haya. Taratibu Sengoto wewe.
Si harusi?
Sengoto. Tulia basi Sengoto, tuko kwenye kikao hapa.
Asa. Sogea. Asante.
Bwana mjumbe, bila shaka ulikuwepo eneo la tukio. Si kwa simu zile ambazo nilikuwa nikipigiwa. Nasikia nyumba yangu imekuwa uwanja wa mapambano. Tena mbaya zaidi nasikia kuna mtu kafumaniwa humu ndani. Mjumbe, nataka uniambie wewe nini kimetokea kwa nyumba yangu? Na mkifanya masiala mtahama hapa.
Kwanza baba mwenye nyumba, mimi nakuomba upunguze jazba. Usiwe na hasira, tulia. Sawa eh?
Jamani, huyu mtu mzima mtoto.
Taratibu, inatosha, inatosha, inatosha.
Mr. Producer.
Sasa kilichokuwepo hapa, vyote ulivyoambiwa viko sawa. Simu zote ambazo umezipokea kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea hapa, vyote viko sahihi. Imefikia hatua mpaka mimi nataka kupigwa hapo na watu kwa sababu ya kuzuia hili jambo limetokea hapa. Sasa kwa sababu tayari tumeshakutana wote, majirani wanaoishi humu wote, na wewe pia ukiwepo, hebu naomba na watu ambao wanaishi humu ndani, naamini kuna chochote ambacho wanacho tunaweza tukakisikia hapa kuhusiana na hawa. Kwa hebu tuwape fursa jamani, sawa? Hebu zungumzeni, kuweni wazi kama kuna chochote ambacho mnakifahamu kuhusiana na hawa, kwa sababu hili jambo ni zito. Unajua hili jambo ni zito, ni mke huyu anauma, itakuja kutokea kitu kibaya. Kwa hiyo wazazi, najua mpo hapa, majirani mnaoishi nao, hebu naombeni zungumzeni kama kuna chochote ambacho mnakifahamu juu ya hawa mabwana.
Mimi ninachoona, mimi ni mpangaji, ninachoona ili swala ni kweli, kwa sababu wengine kwa macho yetu tunashuhudia mambo mengi. Watu wanafuliwa boksa, watu wanapikiwa chakula kinapita.
Oya mjumbe,
Tulia, tulia kijana, tulia.
Sisi Jicho mwanangu, jicho.
Tupo kwenye suluhu.
Tulia mimi hapa.
Tupo kwenye Hakuna ugomvi.
Mbona mambo yanaisha?
Hakuna, lazima pewe 4G na mamake akampelekea nyumbani. Maana hii sio tabia nzuri, katuvua nguo kabisa. Leo afi nani anapewa talaka yake.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Mpaka nguo anamfulia. Na watu tuko mtaa wa 10 na tunaelewa.
Usiniambie hadi nguo anafua.
Oya mjumbe, mimi nashinda kuvumilia.
Kaka nakwambia hivi, sikiliza kakaangu, tulia kakaangu, nikwambie. Hapa hakuna cha mjumbe wala kuna kitu gani. Kakaangu subiri, tuliza ball, kaa chini hapo. Hapa hakuna cha mjumbe wala mjumbe nani. Nakwambia hivi, hapa sio talaka moja tu, 3 3, tena ikiwezekana mpe 4G na wazazi wake. Na hakufunzwa huyu. Mwanamke mshenzi hadi nguo anafua. Kakaangu wewe cheki boda boda kutwa mzima unamtafutia hela chakula. Cheki Tulivyochaka anaenda kupigia soko na maana. Huyu nakwambia kakaangu leo hatumbakishi. Afe 10 afe nani?
Mama basi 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 mama taratibu.
Tulia shoga yangu, tulia.
Piga kelele kwa dada yake. Wewe dada una
Ndugu mjumbe, nafikiri aliyefumania naye tuambie.
Mjumbe, kama unavyojua mimi ni boda boda.
Ndio. Najua.
Na mara nyingi sisi kazi zetu tunafanya usiku. Kwa maana tunafanya nini? Tunakesha. Jana mimi sijalala ndani. Narudi zangu asubuhi naingia ndani namkuta huyu mwanamke pamoja na yule kijana yule wanapeana chupi. Wakati huo huo karoa jasho mwili mzima.
Astaghfirullah.
Na isitoshe, umeona zile nguo alizovaa zile? Zile nguo sio za kwangu, ni za yule mbwa mmoja yule. Aya, mimi nafanyaje hapa? Hata ungekuwa ni wewe mwanaume mwenzangu unafanyaje?
Labda tu
Wewe usiongee. Tena wewe usiongee wewe. Nitakufanya kitu kibaya hapa hapa.
Mwache aongee, ni haki yake kuongea. Ni haki yake kuongea, lazima tusikilize. Basi kama hivyo ilikuwa haina haja ya kikao. Ni wajibu wake kuongea.
mimi niwatake radhi kwa kuwachukulieni muda wenu kuanzia asubuhi mpaka jioni hapa mlipo. Sikupenda iwe hivi. Blaza, mimi nakuheshimu sana.
Akoka.
Sikiliza wewe kijana.
Wewe mzee nakuheshimu.
Ah.
Angekuwa amemlea yule mtoto wake asingemfundisha yule.
Basi basi. Hem, tuliza jazba. Tatizo wewe una papara sana, yani una moto.
Lakini kwa nini mwanangu mpaka inafikia kufua nguo za mwanaume ambaye sio wako? Hivi huoni kama ni vibaya? Ndivyo nilivyokufunza hivi. Sasa unaona sasa. Nini sasa hichi kilichotokea?
Mama, yanayosemekana ni ya kweli,
Eh?
lakini mimi sikuwa na attention mbaya, ilikuwa namsaidia tu. Kama unavyojua mimi mume wangu muda mwingi hayupo, alikuwa akienda kazini, akija jirani ataleta chakula, ataleta, mimi sija kupika chakula ambacho mume wangu amekileta. Alikuwa anakuja akidai nimsaidie kupika, basi tutapika, tutakula, ni ujirani tu, lakini hamna kingine. Sijawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Na kwenye kumfulia, mimi sio kwamba nilikuwa namfulia tu, lakini ilikuwa nakuta anafua nguo za kwangu na mume wangu, atakuja anafua hapo, nikaona okay, ngoja nimsaidie, lakini sikuwa na attention mbaya. Mimi sijawahi kutoka na mtu mwingine zaidi ya mume wangu.
Unaona? Yaani kwa hiyo mimi naoa mke naolea kijiji, si ndio? Yaani mke wa kijiji sasa kila mtu akitaka kunanielewa. Ipo na akili kweli mama? Anajitambua mwanamke huyu.
Ni ujirani tu
Ujirani gani unazungumzia? Mali katoa nani?
Sikiliza wewe bwana mdogo.
Wewe mzee nakuheshimu tena usizungumze. Ungekuwa unaweza kuzungumza ungemkana yule mtoto wako sema malaya.
Baba, hebu mambo nataka tuzungumze tuyaweke sawa jamani eh. Hebu na mimi mngenisikiliza, hebu mmempa nafasi kumsikiliza shemeji hapa. Shemeji yangu hapa na mimi nizungumze. Unaona? Mimi hajawahi kunipatia chakula ambacho mume wake kanunua. Mimi nikijaga hapa sasa hivi na mchele, ndizi, nitakupika shemeji nikusaidie tu, ujirani mwema. Nampatia, anapika tunakula.
Jirani gani? Huyu umri anashinda kuoa huyu. Anashinda kuoa mpaka apikiwe na wake za watu.
Msikilize anavyoongea mwanaume.
Muolewe basi, muolewe.
Msikilize mwanaume anavyoongea.
Sikiliza bwana, huyu bwana ni mke wako bwana. Mimi sitaki chanzo.
Ah, sio mke wangu mimi huyo. Huyo mke wako.
Mimi sijafanya
Mpaka mnapeana chupi, huyu ni mke wako.
Na kwenye ishu ya leo mimi sio kwamba nimetembea naye. Nilikuwa zangu bafuni kuoga. Nimetoka kuoga nikaanika chupi yangu pale. Sikujua, nimetafuta ndani ya siku 3. Nguo yangu siioni.
Mimi wakati naanua nguo bahati mbaya, haki ya Mungu tena hapa. Nimeanua bahati mbaya jamani usiku. Bahati mbaya nilivyoona jamani mjumbe. Wakati nimezitoa hizo nguo asubuhi na nakunja nikaiona nguo yake ya ndani ya huyu dada. Shemeji.
Habari yako?
Salama, anaambia.
Samani. Jana wakati naingiza nguo zangu, kwa bahati mbaya nikawa nimeweza kuchukua na kuingiza nguo yako.
Nguo yangu? Nguo gani?
Nguo yako ya ndani.
Kwangu ya ndani?
Bahati mbaya yani.
Nimetafuta sana jana, yani nimetafuta kweli. Sikujua, lakini okay. Unaweza ukanipa tu, haina shida.
Nikupatie?
Nipe tu.
Basi nakuletea. Nipe tu. Wakati nampatia mama, wakati nampatia ndio mume wake katokea. Alipotokea anatusukumia ndani, anasema kwamba tu tumefanya mapenzi. Mama, sisi hatujafanya mapenzi na hatuna chochote, hatujawahi kufanya chochote jamani, tuelewane. Kaka, sije kwa haki ya Mungu, sije kulala na mke wako wala si hata kumtongoza hata kumtamani sijawahi.
Angalia sasa hiyo.
Kakaangu, kumbe maskini ya Mungu hata watoto watu hawajafanya hayo mambo. Umenitoa mimi mkuku mkuku, mimi nusu nitoe kucha zangu mimi, kumbe haya mambo yote ni ya uongo kakaangu.
Jamani, dada anamgeuka kaka du.
Yaani mimi nimekuja hapa ninaona nimevuka nguo kijiji kizima. Sasa hebu angalia. Watu wamejaa, mmeleta matatizo chungu nzima. Aibu. Yaani kila mtu anaona kama yani mwanangu ni malaya. Kweli mimi ningekuwa na maadili yao ya umalaya ndani ya ndoa yangu miaka 30 sasa hivi mimi. Mume wangu hajawahi hata siku moja ile hata wazazi wangu kupata habari zozote kuhusu mimi. Na mwanangu yule pale baba, hamjui mwanaume tangu azaliwe, wewe ndio mwanaume wa kwanza ulikuwa naye mpaka ikafikia kumuoa mpaka leo. Huo umalaya je kuanza leo? Basi hata kama anaanza ndio chumba hichi na hichi jamani. Hapana. Kwa kweli mmetufezehesha. Na watu wote pale kijiji kizima kinajua hawa watu wamefanya umalaya, kwa sababu hakukuwa na muda wa kuelezwa mtu. Watu wote wanasema au watu wamo ndani, wamekutwa ndani, wamefumaniwa. Ndio picha ilivyokuwepo. Na mimi ndicho nilichokijua kwamba mle ndani mlimokuwemo mmefungiwa, ndio mmekutwa mle mnafanya machafu yenu. Kumbe haikuwa hivyo. Umeona sasa hicho kitu.
Jamani, mpaka tulipofikia hapa tayari fumanizi hakuna.
Hakuna.
Tumeelewana kabisa kwamba fumanizi hakuna. Kilichokuwepo hapa ni huyu kijana tu ameshindwa kutumia busara na akili kufikiria kwanza, kutulia. Amekurupuka ghafla mpaka tunataka tuuane hapa kwa sababu ya vitu vingine hata havina msingi wowote.
Angekuwa mbea mbea ngekuua kufa.
Ngoto.
Achana na mimi.
Mimi naungana na wewe mjomba. Midamu umesema hakuna fumanizi, na mimi niko pamoja na wewe. Sawa? Mtoto wangu kweli, mtoto wangu nimemfundisha vizuri, achukue mwanamke chumba hiki na chumba hiki, haiwezekani. Usinione nimekaa kimya, nafikiri hawezi, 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 hawezi. Sasa mimi nasema adhabu ya huyo kijana mimi anipeleke tu Kisarawe. Mimi anipeleke tu Kisarawe, maanake sielewi hapa, mimi sielewi, alipeleke tu Kisarawe bwana.
Tuacheni hizi habari. Hapa hakuna fumanizi wala nini tena. Sana umetuvua sisi nguo na umetuzalilisha na kuwazalilisha wenzio. Tena wewe ndo unatakiwa uombe msamaha. Sasa tukimaliza yote baba, Mkuranga kwangu na unanipeleka na boda boda. Haya yatakuwa madogo.
Labda mimi ningesema kitu kimoja, naomba nimesikilize vizuri, kwa haswa nyinyi watoto wa kike. Nguo hii nini chupi ni nguo ya ndani, ni nguo ya stara. Sisi tumeelewana? Maanake mnaificha ndani. Sasa kwanza kwenda kuianika waziwazi pale nje sio vizuri. Ndo kama haya yamekuja kutokea hapa. Watu wanataka kuuana kwa sababu ya hiyo nguo ya ndani. Kwa kama mnataka mnaanika hapo ndio sawa, mnataka ipigwe jua, ipate itoke vijidudu, chukueni kanga wekeni kwa juu. Itapendeza kuliko kuacha waziwazi. Alafu pia we kijana umeshindwa kutumia busara. We nguo ya ndani ya mtu unaichukua unaenda kumpelekea hivi, kweli ni heshima hiyo? Eh? Kwa nini usichukue hiyo nguo? Sawa basi umeshajisahau, umeiweka ndani, umeiona bado nguo ya ndani hii hapa. Nyamaza, irudishe baadaye, atakuja kuikuta pale. Sasa wewe tena unaichukua, ulivyokuwa hata huna akili, umeona nguo yako ya ndani hii hapa. Hiyo sio busara. Tumeelewana kijana? Siku nyingine usirudie. Watu tumenusurika kufa hapa kwa sababu ya mambo yako haya. Tumeelewana jamani? Alafu bwana mjumbe Sengoto, tunaanzisha na kampeni hapa ya kina mama hawa hapa.
Hiyo safi hiyo. Sio unajilingisha lingisha.
Kwacha sio vizuri. Tumeelewana jamani?
Mkoa au mwaka?
Hapa hapa wilaya yetu hii ya Kigamboni.
Tanzania nzima.
Kwa mwisho wa siku jamani, tutumie ustaarabu katika kuanika nguo zetu za ndani wakina mama, yasitutokee haya.
Na wewe kijana, unapofanya vitu tumia kwanza akili, usitumie hasira, atakuja mwisho wa siku ije kuletea matatizo. Sasa hivi ungekuwa jela sasa hivi. Umeshaua watu hapa bila watu kuwepo hapa.
Wewe mwenyekiti, sio
Bila mjumbe kuwepo, manake serikali singo umeshaua watu hapa. Kwa tumia busara katika vitu vyako, usikurupuke.
akulia.
Mtoto mweupe kama huyo ndugu yangu amekutunuku wewe bodaboda, wakati wasukuma wanatoa paka ng'ombe 100 huko kwa sababu ya kuwapata hawa. Wewe unakuja kuleta mzaa.
Niteleza.
Umeteleza ndio najua, lakini tumia busara, wakati mwingine atakuja kukukosta.
Nisamehe mume wangu. Kwenye maisha yangu yote sijawahi kuwa na mwanaume zaidi yako. Nisamehe mume wangu.
Kijana, msamehe mkeo. Tayari tumeshazungumza, tayari fumanizi hakuna hapa kijana.
Wewe nyanyuka poe macho. Inga inga nini? Mwache wale watu wambebe.
Baba, mkeo huyo.
Eti mjinga. Mfano kaza boda boda wewe. Wewe. Wow. Eti boda boda. Boda boda wewe. Ndio. Anameremeta. Ah!
Vipi? Bibi.
Sielewi, naona mauzauza.
Uelewi nini?
Haya vipi?
Vipi?
Producer alikuwa amekaa pale, yule mama alikuwa amekaa, wewe hapo ulikuwa umekaa hapa, macho alikuwa amekaa pale na nini? Sio ni mtu watu wako wapi?
Sasa wewe unakuja unaanza kutafuta watu kwenye miti. Kwani mimi sio mtu hapa?
Sawa, ndo sasa sielewi maana watu niliwacha hapa nilikuwa nako pekee, wako wengi, alikuwa producer, alikuwa nani yule mama alikuwa pale, alikuwa yule macho pale. Siwaoni wako wapi?
Sasa wewe watu wakae hapa masaa 7, masaa 6 kusubiri wewe tu uje ulete alikasusi yako. Hawana kazi ya kufanya.
Sasa kikao kinaisha vipi haraka haraka, kikao kinaisha vipi hivyo?
Kwa nini kisiishe sasa?
Sasa unakubali vipi kikao kinaisha hivyo? Mimi sema likasusu kikao kisha kinaishaje vipi?
Kikao kimeshaisha.
Mjumbe kwa simu bunifu.
Kikao kimeshaisha kijana.
Pesa yangu nipa nani? Mimi nataka pesa yangu.
Pesa gani? Pesa gani?
Wewe ndio ulikuwa unasema mimi ningawe kasusu, kama mpe kasusu, mpe kalanga, mpe kasusu, mpe kalanga. Kama pesa yangu. Si ndivyo?
Ukiambiwa uwape, kwani nimwambia mimi ndo nimekwambia uwape, sisema nawalipia. Tu mtu anapokuambia mpe kitu, unatakiwa kwanza umuulize, haya ni wape, je, ni unamlipia au wanalipa wenyewe?
Bwana mjumbe, mimi hapa nataka pesa yangu. Fahamu? Kwanza producer ndio amepeka polisi au vipi?
Mjumbe nipo, vitu gani vinaharibika? Ile ni watu tu wamezusha, hakuna cha fumanizi wala mamake fumanizi hapa. Mwisho wa siku tena sema tu ndo huyu kijana mwenye manywele mengi, akili hana, ameenda huku dada yule kaanika nguo ya ndani hapa, kwa bahati mbaya nguo yule kijana ikawa juu ya nguo ya yule dada. Sio, umeelewa?
Lakini mkutano ngozi, mkutano ngozi.
Zile ni kauli za wazee wa zamani, hazina mashiko. Ingekuwa tumemkuta labda kijana kweli amekaa juu, mwanamke kakaa chini, shingo zimekutana, tukasema hapa kweli na nani?
Lakini mjumbe, mkutano ngozi ndio mla nyama na yule pale mjumbe, sikiliza, yule pale unajua yule ana manywele mengi, ana manywele tele. Nishamwambia apunguze. Unasema akili nywele kama ulivyosema hivyo hivyo. Hasa yule akili zake zimezidi, maana akili zake ziko mpaka huku, ushafahamu? Kwa sababu kama mtu na akili zako huwezi ukashika nini ya watu ndani ukashika hivi unapeleka hivi kweli ya watu, muite kistaarabu hata ficha ficha, bwana jirani ulisahau nini? Si ndivyo? Yule si mzima. Alikuwa kuna kweli mjumbe kutoka mjumbe sio kama tele kala kweli.
Ndio maana sasa hivi kama mjumbe, sijui umeelewa, mjumbe engineer ambaye naongoza wananchi wangu vizuri, nataka nianzishe kampeni Kontawa.
Ndio. Kweli. Kontawa. Yeah.
Nataka nianzishe kampeni kwa sababu ya tena kampeni ya nyumba kwa nyumba kuelimisha watoto wa kike, hakuna kuanika nguo za ndani nje, zinakaa kama vile karanga wazi wazi, wanatia wanaume majaribuni.
Hapo umenina sasa, hapo mimi mjumbe hapo unaleka balozi, ushafahamu? Kwa sababu mimi mjumbe muda mwingine kwa zungusha zungusha zangu nini alikasusu hii na kwa naona mambo mengi huko anapopita pita, ushanielewa? Hapo naona ni maana nikile kama kuna faki huko makame na zikutaga jioni ile napelekea wamezianika pale mpaka nishasa kanisha kalili kwamba ya njano ya faki, nyekundu ya nani, yani ninazijua. Sasa mimi ukiniweka pale kama balozi ambassador, ushafahamu? Nimeongea sawa hapo eh? Niko naelewa, ushafahamu? Yaani wote tunakuwa tunafanya jambo sawa. Kwa fanya hivyo mjumbe, umeelewa? Mimi ni nini hapo? Mjumbe umetisha kweli. Basi sawa mjumbe, hapo mimi nimekuelewa. Haya. All in all mjumbe, nataka pesa yangu.
Pesa gani kijana?
Tuli pale pale.
Pesa gani?
Pesa ile kasusu.
Hela mimi ni alkasusi mimi unanidai 200.
Kwa mimi hapa nishatapeliwa mjumbe hapo, si ndivyo?
Sijui sasa.
Mjumbe tena hapo ndo nitaka alikasusi ndo 500, kalanga ndo 200, ushafahamu?
Ah, kikombe kikubwa nimekunywa.
Ndio.
500, haya 500 sawa. Mimi nadai 500, haya wale wengine.
Goma langu nataka nifanye na producer mjumbe. Yaani hapo kwanza umenisaidia. Nataka nimpemba pili niimbe mjumbe, ushafahamu? Kuna goma nataka niimbe hilo balaa hatari hatari. Nishaongea producer kila kitu. Nimebaki hela ndogo tu nichange change nimalizie. Ndio maana leo nataka niuze alkasusu kwa fujo kwa fujo kwa fujo. Kama sufuria sita hivi sita. Nipate pesa. Sasa wewe tena leo unadhulumu wake ya Mungu. Haya hata mjumbe. Hivi.
Mimi siwezi kukudhulumu, nitakupa hela yako.
Nashukuru mjumbe.
Umeelewa eh?
Kweli hapo mjumbe umenena.
Ili tuweke standard ya sifa iwe nzuri.
Yao yao. Kweli mjumbe hapo umefanya vizuri vizuri, nimekubali.
Ehe. Lakini uwe makini siku nyingine. Sio unakuja unagawa alkasusi hapa, unaenda kule unaenda masaa 7, masaa 6 unashinda kudai hela yako.
Usijali na siku nyingine mjumbe, basi nikiwa na nini unakuwa una nini ushafahamu? Mjumbe hapo sasa.
Kelele za nini? Hii ni hela bwana, unatakiwa upokee kwa heshima.
Haya mjumbe basi limenitoka tu hilo.
Hela nyingi unajua hii.
Mjumbe sasa unanifanyia hivyo tena. Kweli Yaani mjumbe hapa, lakini usijali mjumbe, mimi bwana nakuamini. Ila mjumbe kinachotoka kwa mganga akirudi mjumbe hapa mimi ndo najilipa mjumbe, ndo nishajilipa. Makelele yote ya muda ule yale magomvi, mimi nisaidia kutetea pale. Ndo nimejilipa na nyingine nyongeza, unafahamu?
Weka kavu.
Mdosi kama maziwa sasa ninachukua kavu. Kwa hiyo nikupenda kalanga au nani tu?
Sitaki vifurushi vingi.
Ngoja nini hapa?
Sikia nikwambie vitu vingine kwa vikao kama vile lazima ubusti.
Unabusti nini sasa? Aibu unataka
Aibu. Wewe mtoto wa kiume tena una aibu. Una akili kweli?
Bwana, mpaka sasa kwamba tumeweza kuona tukio limeisha na amani imeweza kupatikana.
Oh, wenzetu.
Bwana ndugu mjumbe, tukio zima unalizungumziaje?
Shusha kwanza mic tuongee vitu vya msingi. Kwanza shem zima kwanza hii.
Huyu naye ni mjumbe, mjumbe na kwaje kwaje? Mbona ni mjumbe alafu kama hauko sawa umeelewa hivi tatizo nini?
Hizo show.
Mwambie hivi mzima kwanza hii.
Wewe una show.
Zima kwanza tuzungumze ndugu yangu. Kwa kuna shida gani? Mtulie Sengoto.
Ah, basi. Vitu vingine haya.
Tulia basi Sengoto. Sikiza kitu kimoja. Sawa, unajua unatafuta riski, sawa eh?
Ndio.
Unatafuta maisha, unatafuta kukidhi mahitaji ya familia. Lakini hili tukio la masuala ya fumanizi ni masuala ambayo hayana msingi, hayana maana yoyote. Mwisho wa siku tayari hapo mshajulikana kwamba hakuna fumanizi. Maanake hakuna lolote ambalo limetokea, maanake hakuna ukweli wowote. Kuna vitu vingi vya kufuatilia. Sijui umeelewa? Kuna mashule yapo kibao hayana madawati. Sijui umeelewa? Kuna watu wana matatizo. Kwa nini vitu kama hivyo usiende ukafuatilia ili upate content nzuri? Hata ukirusha kweli watu wanagusa katika jamii. Lakini sio vitu kama hivi ambao havina kichwa wala mguu, ndugu yangu. Tumeelewana?
Oh.
Kama kitu kama hapa Kigamboni kwangu mimi hapa kuna watu pale nani shule halina madawati 50.
Bao.
Watu wanafunzi wanakaa chini.
Wewe.
Sasa hivyo ndio vitu vya kwenda kufanya. Bwana mjumbe unanipigia simu, bwana mjumbe anakuja shuleni kuja kuhoji hapo, nakuja sawa na, lakini hii masuala ya kusema sijui udaku, masuala sijui ya fumanizi hayana msingi wowote.
Mjumbe anataka shobo na wewe.
Sengoto. Tumeelewana bwana Nyundo?
Sawa, nimekuelewa kiongozi.
Fuatilia vitu vya msingi. Hivi vitu havina msingi wowote. Kwa kinachotakiwa wewe, nenda kafute hayo material yako, delete, fuatilia vitu ambavyo vina maana katika jamii.
Nimekuelewa kiongozi.
Mimi siku tuko umenielewa mpaka hapo.
Nimekuelewa sana.
Hapo tumekuelewa kiongozi.
Aba shukrani sana.
Umemuelewa kiongozi?
Asante. Asante mjumbe.
Wa sasa nioji kidogo hapo.
Tutawasiliana.
Nyundo.
Sengoto.
Nyundo mzuri.
Dai bwana kaka. Dai bwana mjumbe alivyozungumza nimemuelewa sana. Unajua hata wahenga wana msemo mmoja unasema duniani kuna watu na viatu. Mimi naona hii habari tukiipandisha sisi tutakuwa viatu sio watu. Au unaonaje kaka?
Tatizo kwamba sio kutokupandisha. Swala ni viewers. Hii habari unajua ina viewers wengi sana hii.
Wewe sasa utakuwa hujamuelewa mjumbe.
Mimi mjumbe nimemuelewa, ila poa tukubaliane naye tu.
Mimi nikueleweshe vizuri.
Hebu niambie labda naweza nikakuelewa.
Mjumbe anasema na ni swala ambalo ni kweli kabisa, kwa sababu sisi kama waandishi wa habari kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya. Kuna vitu vingi kazungumzia masuala ya madawati, wanafunzi na nini. Mimi naona tumepoteza tu muda wetu, afu isitoshe kwamba sio fumanizi. Umeona ni swala tu ambalo limetokea tokea, watu wamechagiza chagiza kidogo, limetokea hilo jambo. Mimi naona tu kakaangu bwana, hili jambo bwana nilifute. Tulifute, tufanye tufute tu, tufanye vitu.
Kwa hiyo unaona tusipandishe hii habari.
Hii habari tuiache. Au unasema?
Basi poa.
Poa, tuanze tu.
Maana siwezi kupinga, ndugu yangu shasema.
Tuondoke tu ndugu yangu.
Ola. Oya miambo. Ola. Ah, umewahi mwanangu. Ni aje lakini bwana. Fresh.
Sio mwanangu. Fresh basi mwanangu. Poa. Wewe unaingia kijiweni? Haina noma. Mama. Tuondoke.
Eba, Fadhali. Sasa unaenda? Ni pikipiki ya mkweo. Mimi naenda Mkuranga, wewe unaenda Kisarawe. Sasa unapandaje hapa?
Kwani kikao kimeamuaje wewe?
Sijui.
Eh?
Mama mwache tuende naye mama.
Tuondoke bwana.
Mwache tuende naye sababu itakuwa ni njia ndefu mpaka yeye.
Twende.
Wewe mzee. Shuka bwana, unanibashia sasa vipi? Pikipiki yenyewe unapanda, hebu niangalie hapo unavyofanya. Hem, kwenda ukatafuta safari yako uende.
Sasa kwani kikao kimeamuaje?
Huyu mwanao, huyu mkweo, pikipiki yako.
Ha.
Mwangalie vile.
Sasa kikao kimeamuaje dada?
Kimeamua nibashie, si ndio? Kikao kimeamua nibashie. Timua kule, tuondoke. Wewe mpuuzi nini? Timua kule, tuondoke.